Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BLLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Ulala. So yeah. Hiyo ndio story ambayo ya my everything. So turuke katika story nyingine tena. Mbio. Mbio. Mbio nadhani nishazungumzia hizi mambo katika radio na nini, lakini kiukweli ni kwamba Mbio ni track ambayo ilifanywa Oman. Skeleton yake ilipatikana Oman, inspiration kwa Zungu. Baada ya hapo nilirudi Dar. Nikapata session moja na Yogo, producer Yogo. Yogo alikuja na track moja ambayo ilikuwa tu idle, ilikuwa ipo ipo tu. Na mimi hii nyimbo tayari nilishaiandika zamani sana, kipande kidogo nilirecord kule Oman. So ile ilipelekea mimi kukaa nayo mpaka Yogo alipofika akawa ananiambia, Ali, niko na beats hapa, naomba uzisikilize. Yogo akaanza kuplay beats pale, nikaweza kusikiliza sikiliza nyimbo nini. Nilifanikiwa kupata feelings za Mbio mle ndani. Kwa hiyo baada ya hapo, kwanza before sijapata hiyo nini, wasanii wangu walikuwa pale wakaniambia, bro, hebu imbia hiyo, unaionaje hiyo ile nyimbo ambayo ulikuwa unaimbaga imbaga ile, na nyimbo nilikuwa napendaga kuimba imba. Morning morning I'm morning girl azaliwa, hiyo inaingia, imba tuone. Nikamwambia sawa, acha nifanye. Kwa sababu pia hata wao pia walikuwa na maono hayo, nika appreciate msaada wao, na nilishukuru kitu gani ambacho walichonionyesha katika upande ule. Unajua unapokuwa na wanafunzi at least onyesha kwamba unaheshimu mawazo yao, lakini mawazo yao vile vile licha tu ya kuheshimu yameleta faida kubwa. So kitu ambacho nilichokifanya ni kufanyia kazi, na Yogo akatengeneza beat nzuri zaidi ya hapo na tukaweza kuirecord. Na bahati nzuri nilivyotoka hapo nikaenda Oman. Kwa hivyo miaka 10 iliyopita Mbio ilizaliwa Oman, na vile vile miaka 10 iliyofuata Mbio iliweza kutengenezewa video. Iliweza kutengenezewa video Oman vile vile. Kwa hivyo ni kitu ambacho cha kusisimua. Kama umeona ni miaka 10 ambayo imetimia. It was meant to be like that. Mimi kutengeneza Oman na kwenda kufanya video Oman ilikuwa tu kama bahati, na ikatokea na tukaweza kufanya. So leo pia nitawaambia Mbio, enjoy. Na uchebe sasa hivi. Hizi na maana yake kwa muda. Ulala. Unajua muda mwingine mnaponisikia nafanya hivyo nakuwa nimesahau mistari. It's fun though. Yeah. Morning, morning, yeah, morning girl. Azalawa. Ali billionaire, mama love you. Ila we kwa vile nitaishi na wewe. Me love, me love. Ona na na, kiniacho we sherie. Tabaki na nani oh, oh. Mitalia lia, talia lia, talia lia, talia sana. Oh.
Siwezani na wewe, moyo unaninda, moyo oh, moyo naenda naenda. Hii part ya verse ya pili wanawake wameisnap sana, wanaipenda, hata mimi naipenda pia. Yeah. Are we still dating? Maana ueleweki, ama ndo nimechokwa, ama umetekwa, nawaza na kufikiri, majibu sipati, na moyo nachosha akili kwa mapenzi ya kufosi, kupenda pasipo thamani kwangu tabani, sio sawa, ni bora nipe moyo wangu nifiche. Miswezani na wewe, moyo unaninda, moyo unaninda, oh, yeah. Miswezani na wewe, moyo, moyo, yeah. Yeah. Kenny Mbala, Kenny Guitar. Yeah. I was still dating, mwana weleweki, maana umechokwa ama umetekwa, minawaza, nawaza, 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 mawazo, mawazo unanichanganya, nichanganya, mana I was still dating, mana weleweki, ama ndo nimechoka, chokwa. Yeah. Thank you so much. Video ilishutiwa Oman. Jaber Sifa, Jaber Sifa, Jaber Sifa. Thank you so much. Yo, bado tunaendelea na story yetu fupi, though I hope mna enjoy huko majumbani. So yeah, nyimbo nyingine ambayo ningependa kuipa heshima yake vile vile ni Aje. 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 Aje ni nyimbo ambayo iliweza kunipa tuzo. Ni nyimbo ambayo iliweza kuamsha mashabiki wangu kote kule alikotoka na kujua kabisa ALIKIBA amerudi. Nilifanya Bongo Flava original. Unajua kuna Bongo Flava afu na muziki fulani ambao watu wanafanya fanya inafanana na nchi za jirani, lakini Aje it's a typical Bongo Flava. So yeah. Ni muziki ambao haukunipa sana tabu kwa sababu ya nilikwenda kurekodi studio ya Bidadi, Cheddars Record kipindi hicho, na kuna mtu alikuwa anaitwa Kapasta, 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 Kapasta for real. Kapasta aliweza kunikutanisha na producer Bidadi, alinifuata mpaka nyumbani akaniambia, "Ali, mbona umekaa kimya? Njoo kuna studio tukafanye ngoma." Hapo ndo niliweza kufanya nyimbo ya Aje. Na uzuri ni kwamba unapokuwa unafanya kazi na producer ambaye anaweza kuwa anaelewa kabisa feelings zako, style yako, mambo yako, uwezo wako na nini, akakuamini. Kipindi hicho kiukweli Bidadi aliniamini nikaweza kufanya ngoma kama Aje. Aliniamini sana, na kwa sababu mimi nilimfanya aniamini kwa sababu asingeweza kufanya kazi na mimi kama na wasiwasi. Mjengea mazingira aweze kuniamini, anizoee ili aweze kufanya kazi na mimi. So yeah, Aliweza kufanya kazi nzuri na nampa credit katika hilo. Ni kazi ambayo ina feeling sana na ilitokea kupendwa sana na watu. Aje, nyimbo ambayo ili penetrate nchi za Afrika tofauti tofauti. Kwa hivyo ni kitu kizuri ambacho tulikifanya kipindi kile, na namshua kwamba watu wame understand kitu gani ambacho nimezungumzia, na kuna watu na imani kabisa ni favorite song yao, wanaipenda mpaka leo. So nitawaimbia tena Aje kidogo, lakini pia Aje katika upande wa video, Aje ilikuwa na challenge kidogo. Tulienda kufanya Pretoria, I mean no, Cape Town. Video nilifanya Cape Town, South Africa. Challenge ya video ilikuwa katika mavazi. Yaani mavazi mliona katika Aje sio mavazi ambayo tuliplan kufanya kuvaa, japokuwa katika video ambayo ilichukua hela nyingi katika video zangu ambazo niliweza kufanya kwa bei nyingi, kwa hela nyingi ni Aje. Nililazimika kununua suit hapo kwa hapo kwa designer kubwa tu SA. Nililazimika kuwanunulia watu nguo husika ambazo zilikuwa zinahitajika ili kutengeneza video ina muonekano mzuri. Tuliweza kununua zile glasses zilizopangwa vitu vingi sana kama mlivyoona, siwezi kuambia vyote, lakini arrangement ili iweze kukamilika na ilitumia siku moja tukaweza kufanya vitu kama hivyo. Nilikwenda kwanza, nilipofika nikaenda nikapimwa suti, kesho yake tukaifuata, mtuma, kuna mtu anaitwa Bude Master, kamtuma Bude Master kaweza kuifuata suti kanikaa fresh, lakini na mavazi mengine, lakini kale kakofia kale nilikapata katika duka tu wakati natembea tembea nini, nikakachukua kakanikaa fresh, nikaona aka ni muhimu sana, nikatie ndani ya video na kalipendeza. Kwa hivyo kama mlivyoona, creativity ni muhimu sana, japokuwa muda ulikuwa mchache, lakini vile vile video ilitoka nzuri na ikapata tuzo. So that was Aje. Yeah. Nitaimbia. Kenny. Basi, basi. Amazing. Right. Alright, sawa. Doze, kuna kitu ambacho nimesahau kuambia. Aje ni nyimbo ambayo lazima mjue. Nakukumbusha, najua mnaelewa, lakini kwa sababu hizi ni vitu ambavyo viko katika library yangu, lazima mfahamu. Aje ni nyimbo ambayo ilishinda tuzo 17 katika tuzo za Tanzania na za nje. So that's why nikasema ni nyimbo special katika nyimbo ambazo pia zilifanya vizuri za ALIKIBA. Ilipenetrate kila sehemu na ikafanya vizuri pia na tuzo ikapata. So nadhani mnaweza mkaona jinsi gani Aje iliweza kuwa na uzito mkubwa, na mtajiuliza wengi wenu kwa nini sio favorite yangu. It's my second one. Sawa, eh? Ni nyimbo yangu ya pili ambayo naipenda. Ila kati ya hizi nyimbo zote kuna nyimbo ambayo naiheshimu kuliko nyimbo zote. Nitawaambia baadaye. Yep. Ucheshi na sauti amenifanya na misitu, mwambie asiogope, Ali ni kipenzi cha watu, nafanya party nyumbani yoyote kwa ajili yake, tena sije peke yake, asiogope jina wenzake. Hii tafanya party nyumbani leo leo, tena sije peke yake, asiogope jina rafiki zake. Keni wambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, asije peke yake leo, wala aje, aje leo, aje, aje jamani, aje.
Wake timilifu nishamora na watu maarufu tu, kina Wema Sepetu, nikaomba namba bichwa kanishushwa shu, linikosesha raha Lulu naye kamdanganya kwamba mimi wa kwake, wanogope tena sinicheke, linikosesha raha Lulu naye kamdanganya kwamba mimi wa kwake yeye peke yake. Ah, basi mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, sije peke yake leo. Oh, aje, aje leo, aje, aje jamani, aje, aje na misi aje. Yo. Aje, aje. Oh, oh, oh. Thank you so much. Hiyo ndio ilikuwa aje. Lakini sasa kuna kipindi niliwaambia, kuna kipindi sasa niliwaambia ni jinsi gani nyimbo ambayo naipa heshima kuliko nyimbo zote ni Cinderella. Cinderella ni nyimbo ambayo ilinitambulisha katika game ya mziki. Nimefahamika na watu ambao wanajua mziki, wanaojua lugha ya Kiswahili, wasiojua lugha ya Kiswahili, Watanzania sio Watanzania. Yaani imefika kila sehemu na imepigwa katika radios ambazo sija expect kabisa kama naweza kusikia Cinderella. Cinderella iliweza kupigwa katika Hollywood stations ambazo zilikuwa ziko kipindi hicho. Nilikuwa nikafanya na interview, japokuwa kipindi hicho English yangu ilikuwa yani English ya kuombea maji, lakini tuliweza kuelewana katika maongezi na nini. Niliweza kuuliza maswali mengi tofauti tofauti, nikamwambia muziki unausikiliaje, unaonaje na vitu kama hivyo. So niliweza kufanyia interviews na wazungu kipindi hicho. Ni nyimbo ambayo ina tone ambayo sijui nisemeje, yani ni ajabu kwa sababu mtu japokuwa tuna understand kwamba mziki ni sio lugha, mziki ni hisia, mziki hauna lugha haiwezi kufanya usipende mziki. Nakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tunapenda nyimbo za Bolingo, za Kilingala, wanaongea Lingala lakini we don't even understand, though we used to love it and play na kucheza na nini. Music ya Walatin tunapenda. Even English, kuna watu hawaelewi English, eh? Kwa language haimati katika mziki, though inarahisisha mtu ku understand mziki. Kwa hivyo ni hivyo. Kwa Cinderella ni nyimbo ambayo ilinipa tuzo vile vile. Ni mziki ambao ni original Bongo Flava. Ni mziki ambao ulinibadilisha maisha yangu. Ulinibadilisha maisha yangu. Nilikuwa nakaa naishi maisha ambayo maisha ya chini. Kwa Cinderella ilinileta mpaka maisha ya kati nikaweza kuishi. Na vile vile bado naiheshimu na inaendelea kunipa maisha. Nikienda kuperform sehemu yote lazima nita perform Cinderella. Si tu kwamba sina nyimbo ama ni nyimbo tu ya zamani, hapana. It's like kama unapocheza timu ya taifa. Timu ya taifa inapocheza lazima kuna wimbo wa taifa utapigwa, though watu wanaojua kila siku. Ni kama formula tu, ni protocol tayari, yani it's there. Na sio tu ni kwamba nachagua, watu wanaipenda. Ni classic song ambayo inamvutia kila mtu. Nakumbuka mara mwisho niliperform Canada.
Sio mara mwisho, kuna kipindi ni perform Canada. Watu waliimba wote, mimi sijaimba. Mimi nimeenda pale nataka kuperform, lakini once nimeanza wakaanza kuimba wao. So ile ilinitia moyo na this is why naiheshimu sana, na vile vile na ni nyimbo ambayo imeniintroduce katika mziki. So naweza kusema kwamba kipindi kile kizazi ambacho kilikuwepo kikawa kinaisikia Cinderella, sasa hivi wako katika age fulani, still wana appreciate nyimbo ya Cinderella. So nawashukuru sana na respect to you. Nisingekuwa hapa nilipofika bila nyinyi. So kitu ambacho nimeona leo nifanye, nichukue muda wangu ni spend time na nyinyi, lakini kesho ni moto wa moto anatoka kesho, wa moto anatoka so hot, ila nitaperform Cinderella kidogo kwanza, afu niendelee kidogo niwazungumzishe kuhusu So Hot kesho. Yeah. Mara ya mwisho mimi na wewe kuonana kipindi kile twasoma shule ya msingi Kigoma. Yahe yahe, najua ulinipenda, ila kutaka penzi kulilinda, ungesema mapema, liniuma sana. Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home wewe, rudi nyumbani, usalimie Kigoma, mwambie nishaoa. Story ya Cinderella, Doze. Story ya Cinderella ilikuwa studio imefanyika G Record kwa Daddy G. Nikiwaambia kitu mtacheka, mtashangaa kwa nini Cinderella ina spirit ya ajabu. Kwa nini Cinderella imepangwa tu iwe Cinderella? Imekuwa tu. Cinderella sio nyimbo ambayo niliichagua katika nyimbo ambazo nilirecord ili ziweze kutoka, ili niweze kutoa album. Cinderella ni nyimbo walichagua tu management yangu, lakini mimi mapenzi yote nilikuwa nimeweka katika Nakshi Mrembo, nyimbo ambayo nilitoa baada ya Cinderella. Waliniambia bwana, hii ndio nyimbo, nikakataa, nikasusa, nikakasirika. Kwanza nikaondoka, nikarudi baada ya siku ya pili studio. Wakaniambia vimba upasuke, sijui ufanyaje, sisi ndo tunatoa hii. Basi toeni. Akaambia hapana, tunatakiwa urekebishe. Kurekebisha nini? Wakaniambia kuna vitu tunatakiwa urekebishe, mstari wa pili, sijui ufanyaje, sijui na vitu kama hivyo. Lakini before sijarekebisha, wakati narudi nyumbani, kuna anko wangu mmoja anaitwa Chicks Valo. Anko wangu Chicks Valo huyo alinipa neno la hakuna ajuae rangi ya kinyonga zaidi ya yeye mwenyewe kinyonga na aliyemuumba. Hakuwa ananizungumzisha kwa hali ya kuwa ni kwamba niende nikaingize katika mziki, lakini kama nilivyosema mwanzo, macho ni zaidi ya masikio, macho ni zaidi ya kila kitu. Mwenyezi Mungu atujalie macho yetu yawe mazima mpaka siku yetu ya mwisho na viungo vyetu vingine vyote, lakini macho ni kiungo muhimu sana kwa binadamu. Vile vile awape subira na uvumilivu watu ambao wana matatizo ya macho au wengine wasioona. I'm sorry for that. Kitu kingine ni kwamba nilichokifunza kwake, nilichosikia ni kwamba hakuna ajuae Aliniambia, "Uncle, unatakiwa utunge nyimbo kama za wazee wa zamani, zina mashiko na nini." Nikawa namsikiliza kwa sababu yeye alikuwa anapenda muziki ya kizamani, kwa sababu yeye ni mtu wa age, na obvious kwamba old is gold. Ukisikiza muziki wa watu wa zamani, mashairi yao ni mazito sana. Akaanza anazungumza, mimi namsikiliza, lakini akawa anatoa na mifano ya maneno. Sasa neno ambalo nilishika, alitoa mengi, neno ambalo nilishika ndio hilo la hakuna ajuae rangi ya kinyonga zaidi ya yeye mwenyewe na aliyemuumba. Yeah. Hakuna ajuae rangi ya kinyonga zaidi ya yeye mwenyewe na Muumba, na mimi nakujua wewe huwezi ringa baby, nakuna umnyonge sana, na mimi nilikuwa hivyo kule Kigoma. Usilie kwa uchungu bwana, imekutachi sana. Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home wewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma, wambenishaoa. Kenny, Kenny, yeah. Ulinitesa sana sababu likupenda wajua, kijijini kwa bibi Kigoma iliniuma sana. Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home wewe, rudi nyumbani, usalimie Kigoma. Yeah. Yeah. Kenny. Oh. Thank you so much.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,